Mambo vipi mwana ZTV Online? Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na ZTV. Bwana, habari kubwa mjini ni utambulisho aliofanya Diamond Platnumz katika lebo yake ya WCB Wasafi, akimtambulisha Star Kinda, hapa namzungumzia Dvoice Jean. Sasa baada ya utambulisho huo na kuitambulisha albamu yake mpya ya The Swahili Kid, albamu hii imeendelea kuteka mitandao mbalimbali ya kijamii na imeendelea kufanya vizuri kuliko hata watu wengine walivyofikiria. Kwa sasa albamu hii imefikisha stream milioni 1 katika mtandao ule wa Boomplay, ambao watu wengi hutumia Boomplay kusikiliza nyimbo, kudownload nyimbo na kufanya vitu vingi sana, na wasanii wengi, sasa wasanii wakubwa wamekuwa wakitumia Boomplay kuweka kazi zao pale. Sasa baada ya kuweka kazi yake katika ukurasa ule wa Boomplay, akiwa ni msanii kinda na msanii mdogo kuliko wasanii wote, na imefikisha zaidi ya stream milioni 1. Sasa hii ni kubwa kwa msanii Dvoice, ni kubwa kwa lebo ya WCB na ni kubwa kwa star Diamond Platnumz ambaye amemwamini dogo na ameamini kile dogo anachokifanya. Ikumbukwe baada ya utambulisho tu wa Dvoice Jean, zimekuwa zikifanyika party mbalimbali, zimefanyika party kwa lengo hasa ni kuboost na ni kupromote na kufanya promo ya nyimbo hizo, na hiyo promo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine imelipa, kwani watu wengi wamekuwa wakienda kwenye zile party wakipatika na wakijiposti, wakifanya challenge mbalimbali katika ukurasa wa TikTok, challenge mbalimbali katika ukurasa wa Instagram, na mastaa wakiwa kama wachekeshaji. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia zile pale nyimbo zake Dvoice Jean katika kufanyia challenge. Lakini pia licha ya kufanya challenge, mashabiki pia wameendelea kumpongeza dogo Dvoice Jean ambaye watu wengi walitegemea kumuona akifanya nyimbo za singeli tu, lakini kutokana alivyobadilishwa pale Wasafi na kufanya nyimbo mbalimbali, ikiwa nyimbo ya taarabu, nyimbo za singeli na nyimbo za Bongo Flava, imekuwa ikiwavutia watu wengi sana, wakubwa kwa watoto, na watu wengi wameendelea kumpenda na wameendelea kufuatilia nyimbo zake zote za kwenye albamu hiyo. Bwana Dvoice Jean ametambulishwa na ni kipaji kipya kutoka Tanzania, na tunategemea kuona kipaji hichi kikiendelea kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Licha ya hayo, pia uongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania umeendelea kuwapongeza Wasafi kwa kuibua vipaji vipya, na umeendelea kuwapongeza lebo ya Wasafi kwa kuwa lebo bora hapa Tanzania kwa kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali. Baada ya kufikisha stream milioni 1 katika ukurasa wa Boomplay, Dvoice Jean amewashukuru mashabiki zake kwa kuendelea kumsupport, kwa kuendelea kukiamini kile anachokifanya, na pia Diamond Platnumz naye amewashukuru mashabiki wa muziki Tanzania na mashabiki wa muziki nje ya Tanzania kwa kuendelea kusupport kipaji kile alichokiamini, kwa kuendelea kusupport dogo mdogo zaidi lakini anayefanya mambo makubwa. Sasa hii ni ZTV Online. Kwa habari nyingine nyingi za kiburudani usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.